Alikuwa ni sehemu ya filamu za Kihindi, Kitamili, Kitelugu, Kimalayalam na Kikannada kwa zaidi ya miaka 40. Mnamo mwaka 1993 aliigiza kwenye filamu ya Roop Kiran Choron Ka Raja, filamu ambayo ilikuwa mojawapo ya filamu zenye gharama kubwa zaidi kuwahi kutengenezwa nchini India.
ஐயோ மச்சான், இந்த பால்வடியும் முகத்தை விட்டுட்டு போறதுக்கு உனக்கு எப்படி தான் மனசு வந்துச்சோ மச்சான்?
மச்சான், क्या कर रही हो?
ஐயோ, மச்சான், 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 हमको ऐसा छोड़कर मत जाना।
Ingawa filamu hiyo haikufanikiwa katika mauzo ya tiketi, uigizaji wa Sridevi ulipongezwa sana na wakosoaji. Alipokuwa akionekana, mwigizaji huyu hakuhitaji utambulisho kwa kuwa alikuwa ni diva kweli kweli na malkia wa mioyo, kwani hakuwahi kukosa nafasi ya kukonga mioyo ya mashabiki wake kwa ujuzi wake wa kipekee wa uigizaji, uzuri wake na mengi zaidi. Kuna wakati alipewa nafasi ya kucheza uhusika mkuu katika filamu za Rangila, Baghban, Baazigar na Mohabbatein, lakini alizikataa. Licha kuwa katika miaka ya 80 yeye na Amitabh Bachchan walikuwa ndio nyota wakubwa sana, lakini wawili hawa hawakuwahi kuwa na ukaribu kabisa. Waliigiza pamoja kwenye filamu tatu pekee. Jeetendra ndo alikuwa mwigizaji ambaye waliendana sana, kwani waliigiza pamoja katika filamu 16 na 11 kati ya hizo zilikuwa hit, yani ziliuza sana sokoni. Mbali ya kukosolewa kwa kuficha ndoa yake ya kutokea mwaka 1985 hadi 1988 na Mithun Chakraborty, Sridevi pia alipitia utata mzito kwenye mahusiano na mume wa mtu ambaye baadaye akawa mumewe. Na hii ni stori yake. Jina lake halisi ni Shri Ama Iyengar Ayyappan, akiwa amezaliwa Agasti 13 mwaka 1963 kwa wazazi wake marehemu Ayyappan Iyengar na Rajeswari Iyengar. Kwa historia aliyoiacha, Sridevi huwa anahesabiwa kama nyota wa kwanza mkubwa wa kike. Akiwa na umri wa miaka 6 alionekana kwa mara ya kwanza kwenye filamu ya Kitamili iliyokuwa inaitwa Thunaivan. Hii ilikuwa ni mwaka 1969. Katika filamu hiyo Sridevi aliigiza kama Lord Muruga akiwa mtoto. Sridevi alionekana sana baada ya kuigiza filamu ya Kitamil ambayo ilikuwa inaitwa Babu ya mwaka 1971.
அதுக்கு ஏன் படிக்க வைக்கணும்? அரைஞ்சிருவேன் அரைஞ்சு. யார கேள்வி கேக்குற?
Alipata nafasi yake ya kwanza kama mwigizaji mkuu akiwa mtu mzima katika filamu ya Moondru Mudichu mwaka 1976 ambayo aliigiza pamoja na Kamal Haasan na Rajinikanth. Filamu iitwayo Varumayin Niram Sivappu ya mwaka 1980 ambayo alicheza na Kamal Haasan ilikuja kuwa mojawapo ya filamu zake zilizopata umaarufu na sifa kubwa zaidi. Baadaye umaarufu wa Sridevi ulifikia viwango vipya kupitia filamu ya Kitamil ambayo ilikuwa inaitwa Moondram Pirai. Hii ilikuwa ni mwaka 1982.
எடுத்தடிக்க டம்ளர் கிம்ளர் ஏதாவது இருக்கான்னு பாக்குறியா?
Ingawa filamu yake ya kwanza ya Bollywood ilikuwa ni Solva Saavani ya mwaka 1978, lakini aliendelea kucheza filamu za Kihindi zaidi baada ya kuachiliwa filamu iitwayo Sadma. Changamoto aliyokuwa nayo wakati anaingia Bollywood ni kutoweza kuongea Kihindi vizuri, hivyo sauti yake iliingizwa upya na waigizaji wengine. Kwa mfano, Rekha aliigiza sauti kwa niaba ya Sridevi katika filamu ya Aakhri Raasta ya mwaka 1986. Nafasi yake katika filamu ya Yash Chopra iliyokuwa inaitwa Chandni ya mwaka 1989 ilimfanya kuwa maarufu sana. Filamu hiyo ilishinda tuzo ya kitaifa kama filamu bora kwa mwaka huo. Pia ilikuwa ni filamu ya kwanza ya Kihindi ya Sridevi ambayo alitumia sauti yake halisi, na kwa wakati huo tangu mwaka 1985 hadi 1992 alikuwa mwigizaji mwanamke aliyelipwa zaidi ndani ya Bollywood.
मैं तुझ में अपनी जान रख दूं।
Mnamo mwaka 2012, baada ya mapumziko ya miaka 15, Sridevi alirejea kwa kishindo kupitia filamu ya English Vinglish. Alipokea pongezi nyingi sana kutoka kwa wakosoaji kwa uigizaji wake katika filamu hiyo. Hii ni ndani na nje ya India. Filamu hiyo pia ilikuwa chaguo rasmi la India kwa ajili ya tuzo kubwa za filamu duniani za Academy au wengine huita Oscars kwa mwaka huo. Licha umaarufu mkubwa, tuzo na pesa nyingi alizotengeneza kupitia filamu, lakini Sridevi alikuwa na mkasa motomoto wa mapenzi. Wakati filamu ya Mr. India ilipoanza kutengenezwa, Boney Kapoor alianza kufanya jitihada za kumvutia Sridevi. Ili kumfurahisha Sridevi, Boney Kapoor alikuwa ameandaa chumba bora cha kujipamba, mavazi na kuhakikisha kwamba Sridevi anajisikia vizuri wakati wa kazi, huku akipata kila anachotaka. Kila mara Boney Kapoor alipokutana na Sridevi, alizidi kuvutiwa zaidi na zaidi na aligundua kuwa tayari amezama kwenye mapenzi. Boney Kapoor daima alitaka Sridevi atambue kwamba yupo kwa ajili yake, na hatimaye Sridevi pia akaanza kupata hisia za mapenzi kwa Boney. Sridevi alipofiwa na baba yake, Boney Kapoor alisimama kama mwamba pamoja na Sridevi na familia yake. Hili liliwafanya wawe karibu zaidi. Sridevi naye akawa ameanza kumpenda Boney Kapoor. Kumbuka wakati huo huo miaka ya 80, Sridevi na Mithun Chakraborty waliripotiwa kuwa katika mapenzi makubwa sana. Pia iliripotiwa kwamba wawili hao walikuwa wamefunga ndoa kwa siri. Mithun na Sridevi walipendana wakati wakifanya filamu ya Jaag Utha Insan ya mwaka 1984.
हाँ, थके तो है।
तुम्हारी नजर उतार ली?
हाँ।
Mithun alikuwa tayari kwenye ndoa na Yogita Bali na alikuwa anapata ugumu kuchagua kati ya hao wanawake wawili. Akiwa amechoka kuwa mwanamke wa pili, Sridevi alitoa nafasi ya mwisho kwa Mithun, lakini Yogita alikuwa akionyesha kuto kumwacha mumewe na inasemekana alijaribu kujiua. Hapo ndipo Mithun alipofikiria kusitisha uhusiano wake na Sridevi. Hii ikawa ni nafasi ya Sridevi kuolewa na Boney Kapoor. Ukumbuke Sridevi alikuwa mmoja wa waigizaji bora kabisa Bollywood na inasemekana watu kama yeye ni nadra kuonekana. Licha ya yote hayo, wakati waigizaji wengi walikuwa wakitamani kuwa pamoja naye, yeye akachagua kuolewa na Boney Kapoor. Boney na Sridevi walifunga ndoa tarehe 2 Juni mwaka 1996. Kwa wakati huo Sridevi alikuwa tayari ni mjamzito wa mtoto wao wa kwanza anayeitwa Janhvi Kapoor. Baadaye walipata mtoto wa pili ambaye walimuita Kush. Katika kitabu cha mwandishi Satyarth Nayak kiitwacho Sridevi The Eternal Screen Goddess, ambacho kinaelezea maisha ya mwigizaji huyo, alielezea kwamba Boney alikuwa tayari ana mke na watoto wawili, hivyo Sridevi ilibidi aachane na ndoto yake harusi kubwa kwa kuwa alikuwa anaiba mume wa mtu. Wapenzi hao walifanya harusi ya kidini ya kawaida kabisa isiyokuwa na mbwembwe nyingi. Baada ya harusi yake na Sridevi, Boney alipeleka picnic watoto wake wa mke wa kwanza Arjun Kapoor na Anshula Kapoor, jambo ambalo lilimkasirisha sana Sridevi. Vita kubwa ya maneno kati ya Sridevi na Mona, yani mke wa kwanza wa Boney, ilitokea kwani Sridevi alimzuia Boney kukutana na familia yake ya kwanza. Pia Sridevi alimwagiza Boney kukatisha uhusiano wake wote na Mona na Anshula, yani binti yake. Hii ni moja ya sababu ya Arjun Kapoor kutokuwa na mahusiano mazuri na Sridevi. Hapo kabla Mona na Sridevi walikuwa marafiki na Sridevi alikuwa akiishi kwenye nyumba yao na kumfikiria Boney kama ndugu yake. Boney na Mona hawakutalakiana kisheria bali walitengana kiroho safi mwaka 1996 kwa sababu ya Sridevi. Katika habari ya Stardust ya mwaka 1997 iliwekwa bayana kwamba Sridevi alikuwa amechukizwa sana na ukweli kwamba Mona ni mke halali wa Boney Kapoor na Boney Kapoor akaendelea kuwa naye baada ya harusi. Tarehe 25 Machi 2012, Mona Kapoor alifariki dunia mbele ya watoto wake kutokana na kufeli kwa viungo vingi. Hii ni baada ya kupambana na kansa na shinikizo la damu. Sridevi alifanya filamu ya mwisho mwaka 2017 iliyokuwa inaitwa Mom.
भुला अपनी माँ को।
Mnamo tarehe 24 Februari 2018, Sridevi aliaga dunia wakati alipokuwa akihudhuria sherehe ya harusi ya mpwa wa mume wake aitwaye Mohit Marwa huko Dubai. Kwa mujibu wa ripoti za uchunguzi wa vifo, Sridevi alifariki kutokana na kuzama kwa bahati mbaya akiwa hotelini, ingawa hapo awali sababu ya kifo chake ilielezwa kuwa ni mshtuko wa moyo. Kwa mujibu wa aliyekuwa mume wake, yani Boney Kapoor, kifo cha Sridevi kilikuwa cha bahati mbaya na si cha asili. Katika moja ya mahojiano, Boney alifichua kwamba Sridevi alikuwa na matatizo kadhaa ya kiafya. Pia alikuwa na desturi ya kujinyima chakula ili aonekane mzuri kwenye skrini, na baadaye aligundulika kuwa na shinikizo la damu la chini, yani presha ya kushuka. Aliongeza kuwa hata kwenye mikahawa Sridevi alikuwa akila chakula kisicho na chumvi. Boney pia alidai kuwa Sridevi aliwahi kuzimia mara nyingi na kuna siku mwigizaji Nagarjuna alimjulisha kuhusu jambo hilo. Baada ya kifo cha Sridevi mwaka 2018, producer na director wa filamu Ram Gopal Verma aliamua kuandika barua kwa ajili yake ili kuweka wazi upande wa pili wa Sridevi ambao haukuwahi kufahamika kwa mashabiki wake. Barua hii ya wazi aliichapisha Facebook na kuipa kichwa cha habari, "Barua yangu ya upendo kwa mashabiki wa Sridevi." Ram Gopal Verma au RGV alizungumzia maisha ya Sridevi na alivyopitia mengi licha ya kuwa hakuwahi kuyazungumzia. Aliita maisha yake kama mfano wa jinsi maisha halisi ya kila mtu yanavyotofautiana kabisa na jinsi dunia inavyomuona. Katika maelezo yake, alionyesha jinsi maisha ya Sridevi yalivyoonekana kuwa makamilifu machoni mwa watu, lakini kumbe kwenye uhalisia hakuwahi kuishi maisha ya furaha. RGV aliongeza kuwa Sridevi alikuwa ni mwanamke mrembo sana na yeye mwenyewe alitambua hilo, na kutoka hapo aliogopa kuzeeka, jambo ambalo ni ndoto mbaya kwa kila mwigizaji. Ili kubaki kwenye ujana, Sridevi alikubali kufanyiwa upasuaji wenye kuhusisha vipodozi, yani cosmetic surgery, mara kwa mara. Katika mahojiano na The Indian Express, aliyekuwa mume wa Sridevi, Boney Kapoor, alitoa taarifa ya kushtua kuhusu mkewe Sridevi. Alidai kuwa wakati wa kifo chake, Sridevi alikuwa kwenye lishe kali. Alisema kuwa alikuwa akijinyima chakula ili kuzuia ongezeko la uzito wake. Boney aliongezea kuwa Sridevi alitaka kubakia na umbo lake ili aendelee kuonekana mzuri mbele ya kamera. Aendelee kupumzika kwa amani, malkia huyu wa uzuri na mwigizaji nguli kabisa wa Bollywood. Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii ya Telebongo na pia videos kuhusu waigizaji, watu wanaofanya filamu na filamu pia zikielezea kwa kina nini kipo nyuma ya pazia, zinapostiwa kila siku. Furahia video inayofuata.